Mchezo huo ambao ulikuwa na ushindani mkali na kushuhudia mechi hiyo kuchezwa kwa dakika 120 baada ya dakika 90 kukamilika bila ya mshindi. Mchezo huo umeamuliwa kwa mikwaju ya penati ambapo Azam wamepata penati 5 na kukosa penati 4, huku Yanga wakipata penati 5 na kukosa penati 3. Yanga imeweka rekodi ya kuwa timu ya kwanza kubeba kombe la shirikisho la CRDB, timu ya kwanza kubeba kombe la shirikisho mara nyingi zaidi mara 4 tangu lirejeshwe, na timu ya kwanza kubeba kombe la shirikisho mara nyingi zaidi mara 8 tangu lianzishwe. Kiungo mshambuliaji wa Azam FC Feisal Salum Abdallah Fei Toto amekimbia uwanjani na kutohudhuria zoezi la uvaaji wa medali za ushindi wa pili kombe la shirikisho baada ya kupoteza kwa mikwaju ya penati dhidi ya Yanga. Feisal alionyesha ishara ya kuwanyamazisha mashabiki wa Yanga baada ya kufunga penati yake, lakini mpaka mwisho wa mikwaju hiyo Yanga ndio waliibuka mabingwa wa michuano hiyo kwa mara ya 4. Klabu ya Yanga imetoa ubingwa wa kombe la FA la CRDB baada ya kupata ushindi dhidi ya Azam, mchezo huo uliopigwa usiku wa jana katika dimba la Amani visiwani Zanzibar, ambapo leo viongozi wa benchi la ufundi na wachezaji wa Young Africans wamehudhuria katika mwaliko pamoja na makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemedi Suleiman Abdallah pamoja na waheshimiwa wabunge kwenye mwaliko maalum wa pongezi za ubingwa katika Baraza la Wawakilishi visiwani Zanzibar. Hii ni Nahodha Media, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia kupata mwendelezo wa vipindi mbalimbali.